Yangu wasenesi mwakire mutsuseya
In the heart of Mombasa, the once bustling streets of Old Town are now lined with a mixture of vibrant markets, historical landmarks, and a growing number of hotels catering to tourists from all over the world. But as tourism continues to thrive, local communities are grappling with the changes it brings.
While the industry boosts the economy, its effects on culture, tradition, and the daily lives of residents are more complicated than they appear.
Here, where centuries-old tradition meet modern commerce, locals are facing the challenge of preserving their heritage in the face of a booming industry that sometimes seems to prioritize visitors over residents.
This is the story of how the growth of tourism is reshaping Mombasa, from its ancient streets to its sandy shores and the community that calls it home. My name is Anzazi Rimba.
I am Chebichi Charity.
I am Ann Monica.
And I'm Fatuma Modena. Tourism in Mombasa started booming in the 1960s, drawing visitors to its rich Swahili culture, historical sites like Fort Jesus, and warm coastal hospitality. It became a major source of jobs and income, making Mombasa a jewel of Kenya's tourism sector.
But over time, the picture has changed. Rising visitors' numbers, foreign investments, and modernizations are putting pressure on the traditional ways of life here.
Today, we ask at what cost?
That's what we are here to find out. Join us as we explore what tourism means for both local economy and the culture we hold dear.
I'm standing here in Old Town's bustling alleys, where traders once lived and worked for generations. But now, some families are being pushed out by rising rent prices. Let's hear from a local resident, Zuleha, a name we have given her.
Siku hizi maisha hili eneo letu si kama ile ya kitambo. Watu wa pesa wamekuja hapa, wamenunua nyumba na mashamba yetu, wamejenga nyumba zao, kodi ziko juu. Imebidi vijana wa mtaani waondoke, waende maeneo mengine tofauti ambao wanaweza kulipa ile kodi, lakini hapa hapakaliki sana. Na sio kwa hatutaki watalii, usinichukulie vibaya kabisa, twawataka sana, maana wenye biashara pia watafaidikia hapo hapo. Lakini sasa unajua tuliambiwa kuwa mgeni njoo mwenyeji apone, lakini hapa sio kwa ati tunapona, tunaumia sisi kama wakazi wa hili eneo, tunaumia kisha sana sana. Uchumi wenyewe ndo huu sasa. Kama nyumba wewe rent iko juu, walipa pesa nyingi, hata hao watoto tuwasomesha na pesa gani eh? Utafanya mambo mengine na pesa gani kama maisha ndo haya? Kila kitu kimepanda sasa hivi, chakula sio chakula, sio fea hapa, sio yani, kila kitu kimepanda. Wewe mwenyewe washangaa, ukifikiria sasa ninaanza kufanya nini, ushachoka roho, maana umeona watalii wamekuja, kila kitu kimepanda. Sasa wewe niambie, wajua hili ni jambo la kusitikisha, maana sisi ni wazaliwa hapa, tumelelewa ile eneo hili, tumezaa hapa, wengine tumeolewa hapa hapa. Leo hii inabidi mtoto wako aondoke aende eneo ambalo hajalizoea, kisa maana hapa kwao maisha ni magumu. Hata wewe mwenyewe ukiona hiyo kweli ni sawa.
Here at Fort Jesus, tourism is alive. But what about the young people? I speak to Jabari, a young tour guide.
Mi nashindwa kabisa kuelewa hii serikali, kwani inatuonaje? Kwani sisi Beach Boys tuko hapa kila siku tukiwakaribisha watalii, kuongoza na hata kuwatafsiria mara zingine, lakini hakuna mtu wa serikali anayetuangalia. Wanafikiria sisi ni wavivu au hatuna maana.
I visit a popular beachfront hotel where many locals work. I speak to Aisha, a waitress.
This job is what helps me put food on the table for my family. But honestly, huwa si rahisi. And most of the times, kama kuna job fiti, Unapata managers ama supervisors, they call people from outside, and then people like us who are raised and born in this industry are just left with small paying, low paying jobs. And it feels like no matter how hard you work, you're not even given a chance to move up. And it's really painful because huku ni nyumbani, this is our home. And we also want to build ourselves for a better life and for our own children.
The trend of foreign ownership and tourism-driven development is changing neighborhoods. Traditional music, architecture, and even languages are being pushed aside to please our visitors.
In some areas, like Shela in Lamu and Old Town here, locals feel like strangers in their own land.
And as gentrification spreads, it raises serious questions. Who truly benefits from tourism?
Is it the wealthy investors and tourists, or are the people who have lived here for generations losing out?
Recognizing these challenges, the government and some organizations are promoting sustainable tourism models, encouraging visitors to respect the local culture and invest back into communities.
We speak to Mr. Rajab from the County Tourism Office.
Kama serikali ya kaunti tumeanza kuchukua hatua kuhakikisha kwamba wananchi wananufaika moja kwa moja. Tumeanzisha mikakati ya kuwezesha wajasiriamali wa eneo hili kupitia mafunzo ya utalii jamii, yani community based tourism, ufadhili mdogo wa biashara na kuwaunganisha na wawekezaji wadogo. Pia tunaendelea majadiliano na wamiliki wa hoteli ili kuhakikisha wanaweka vipaumbele kwa bidhaa na huduma kutoka kwa jamii ya hapa. Tunashirikiana na mashirika ya kiraia kama vile Coast Tourism Association pamoja na mashirika ya vijana kuhakikisha kuwa vijana wanapata fursa za mafunzo na ajira kupitia teknolojia na ubunifu.
Tourism is a blessing, but it must be managed carefully.
Respect for local culture, fair economic opportunities, and genuine partnership are key.
As TrendSisters, we believe Mombasa can shine for both visitors and the proud communities who call it home.
Let's make sure tourism benefits everyone, not just few.
This has been Waves of Change, the battle between tourism and local livelihoods in Mombasa, an investigative story by the TrendSisters. Until next time, stay curious, stay informed.
Nguo yangu wasenesi mwakire mutsuzeha sanane na finira chechemerwe. Nguo yangu wasenesi.